Na mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, bila kusahau Rock FM, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea kuwa nasi tena. Nipende kukaribisha tena kwa mara nyingine katika kipindi chako pendwa ukipendacho, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda. Nikukumbushe pia kwa mara nyingine pia unaweza ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii YouTube pamoja na Facebook kwa ajili ya kuweza kupata mambo mbalimbali kupitia kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Ninaye mchungaji Robert Tuvako, karibu sana. Lakini pia ninaye mchungaji Musa Mika ambapo utakuwa nawe katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Naam. Somo letu la leo bado tupo katika robo hii ambayo inasema kwamba kusimamia mali za Bwana hata ajapo. Na juma hili sasa tunaendelea kujadili kuhusiana na swala zima la kulipa fadhila. Sasa leo tutajikita katika somo ambalo linasema kwamba urithi wa kiroho. Urithi wa kiroho. Ungana nasi mpendwa mtazamaji na msikilizaji kuweza kujifunza mambo mengi kabisa. Na anayetupatia ombi la ufunguzi katika kipindi chetu hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia ni mchungaji Musa Mika. Karibu sana.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, tunakuhimidi, tunakutukuza, tunakusifu kwa ajili ya wema na ukuu wako.
Amen.
Amina.
Asante Baba kutupatia fadhila kubwa ya kushiriki kujadili neno lako. Twaomba ututakase, umbariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ili kwamba ujumbe wa leo ule uliokusudia kwa ajili yake na kwa ajili yetu uweze kufika mahala pake. Twaalika Roho wako Mtakatifu atuongoze tangu mwanzo hata mwisho katika jina la Yesu. Amina.
Amina.
Amen. Naam, Pastor Tuvako, karibu sana katika kipindi chetu hiki.
Nashukuru sana mwenyekiti.
Naam. Labda sasa baada ya salamu hii nianze nawe moja kwa moja kupitia somo letu hili la leo la urithi wa kiroho. Hata mpendwa mtazamaji na msikilizaji anaweza akawa anajiuliza mwenyewe. Lakini sasa utakwenda kulijibu kupitia maandiko matakatifu ya Biblia na mwongozo wetu wa kujifunza Biblia pia unasemaje. Inawezekana hata mimi pia nilikuwa najiuliza ya kwamba katika swala zima la mali pamoja na uwakili, najaribu kujiuliza hivi ingekuwaje kama mwanadamu angekuwa hajaanguka katika dhambi au dhambi ingekuwa haipo kabisa, swala la mali na uwakili, mambo haya ingekuwaje? Karibu.
Ninakushukuru mwenyekiti. Swali hilo linanipeleka moja kwa moja kufikiria hali ilivyokuwa pale Edeni.
Naam. Na tunajifunza katika somo hili vitu ambavyo tunajifunza sasa hivi, mali na uwakili. Na karibu.
Inapendeza kuona namna ambavyo tunayo majibu kutoka kwenye neno la Mungu kabisa kulingana na hali ilivyokuwa kabla ya dhambi.
Naam.
Na hivyo nipendekeze kwa mpenzi mtazamaji na msikilizaji, Mwanzo sura ile ya kwanza, neno la Mungu linavyoeleza katika aya ya 31. Nadhani tunaendelea kujadili mada pana ambayo ni ya msingi na inakwenda wazungu wanasema kwa narrowed, inakwenda kumlenga mtu mmoja mmoja kwa namna ambayo inamuhusisha na yeye aliyeumba.
Ndio.
Hivyo anatajwa hivi kwenye aya ya 31 kwenye sura ya kwanza ya Mwanzo: Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama, ni chema sana. Pengine mwenyekiti, unapotafakari hali ambavyo ingekuwa kama dhambi isingekuwepo, sura ya kwanza ya Mwanzo ni jibu inavyoeleza hali ilivyokuwa, maana hapa dhambi haijaingia.
Ndio.
Na ndipo nije sasa kwenye ukurasa ule wa 127. 127 katika mwongozo wetu wa kujifunza Biblia, ambapo nasoma maneno yafuatayo katika ibara ya kwanza. Ingawa ni vigumu kujua maisha yangekuwaje duniani kama wanadamu wasingetenda dhambi, tunaweza kujua jambo moja kwa hakika: kusinge kuwepo na kuhodhi, uchoyo, hakuna umaskini, vitu ambavyo vimeukumba ulimwengu wetu tangu historia ilivyoandikwa. Na anasema uelewa wetu wa umiliki wa kile tulichokifanyia kazi, na kama tuliifanya hiyo kazi kwa uaminifu, ni haki yetu. Hata hivyo ni udhihirisho wa maisha katika ulimwengu ulioanguka. Kwa ufupi, Dunia ingekuwa nzuri sana, njema sana, kwa sababu haya yote yaliyo hasi yasingekuwepo: hali ya ubinafsi, hali ya uchoyo na hata umaskini.
Ndio. Mm. Naam.
Yeah.
Ni kushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa muktadha wa neno la Mungu na maandiko matakatifu jinsi yanavyojifafanua yenyewe.
Amen.
Naam, karibu Mchungaji Musa Mika. Naona tabasamu kuna jambo. Sasa kuna swala jingine kuhusiana na somo letu la leo, nasema kwamba urithi wa kiroho. Lakini sasa tunaangalia chimbuko hasa la vitu vyote hasa duniani, eh? Katika dunia hii tunayoishi, na kulingana na somo letu jinsi inavyotuongoza linaelezaje kuhusiana na chimbuko la vitu vyote hasa hivi vya duniani hapa?
Ya somo letu limesema bila utata
Ndio.
Yeah.
kwamba vyote vinatokana na Mungu,
Amen.
Naam, naam, naam.
na ndio maana tunazungumzia kulipa fadhila,
Yeah.
Mm.
kurejesha kwa yule aliyevitoa.
Ndio.
Amina.
Na bahati nzuri mwongozo wetu umetupatia aya za kutosha kuyarudia maneno haya kwa mkazo wa neno lenyewe.
Mm.
Zaburi 24, moja ya mafungu ambayo nadhani watu wengi wameyakariri, lakini ni vizuri siku zote kuisoma.
Ndio.
Zaburi 24 mstari wa kwanza anasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana,
Yeah. Mm.
dunia na wote wakao ndani yake. Nchi nchi hapa inamaanisha hivi nchi, neno la Kiingereza tumika ni
The earth.
the earth, japokuwa pale mbele amesema dunia,
Yeah.
Mm.
Ndio.
lakini basi kwa ujumla wake ni kwamba vyote vilivyo katika dunia ni mali ya Mungu. Zaburi ya 50 mstari wa 10 amezungumza pia, hata wewe msikilizaji na mtazamaji unaweza ukafungua pamoja nami.
Mm. Mm.
Zaburi mstari wa 50, sura ya 50
So,
Naam.
aya ile ya 10 anasema, E Mungu uniumbie moyo. Niwe na wakana isome aya 10.
50 ya 10.
Hii ni nimesoma 51.
Hiyo ilikuwa ni 51, yes.
Nataka kushangaa.
50:10 iko pale.
50 aya ya 10 anasema, maana kila hayawani ni wangu
Mm.
Ndio.
na makundi juu ya milima elfu. Yaani anaposema nchi na vyote, huenda mwingine angeishia tu kufikiria watu. Sasa utaona ndege na wanyama na makundi yote, neno la Mungu linatamka kwamba ni vya Bwana.
Yeah.
Bwana mwenyewe anasema ni vyangu.
Vya Bwana. Mm.
Lakini Biblia imezungumza pia katika Mwanzo 14 mstari wa 19. Mwanzo sura ya 14 katika aya ile ya 19, Biblia imetumia maneno haya: akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi.
Mm.
Yaani si nchi tu na vyote vilivyomo, lakini na mbingu pia.
Vilivyomo. Naam.
Muumba wa mbingu na nchi. Labda tuseme pia muumba wa vyote, kwa sababu Biblia iko bayana, kabla hakijakuwako chochote, yeye alikuwako.
Mm.
Ndio.
Yeye huyu ambaye ndiye alivichimbua vyote
Mm.
Ndio.
ndiye mmiliki wake.
Mm.
Lakini tunaweza kusoma aya zingine angalau mbili, Waebrania 3 mstari wa 4.
Ndio.
Waebrania sura ya 3 mstari wa 4. Anasema, maana kila nyumba imetengenezwa na mtu, ila yeye aliyevitengeneza vitu vyote ni Mungu.
Mm. Ndio.
Unaona anavyosema, ni kama vile anasema ukiona kitu kipo, ukiona nyumba iko mahala, jua imejengwa.
Mm-hmm. Yeah.
Ndio.
Na kwa hiyo unapoona vitu vipo, yuko aliyevijenga.
Aliyeviweka.
Na Paulo anasema mwenye kuvifanya hivyo si mwingine ni Mungu.
Ni Mungu mwenyewe.
Mm.
Kwa hivi vyote ni vyake. Lakini Paulo pia alizungumza kwa Wakolosai.
Mm.
Wakolosai 1 mstari wa 15, labda aya yetu ya mwisho kwa ufafanuzi huu.
Yes.
Wakolosai 1 aya ile ya 15 mpaka ya 17, anasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa Mzaliwa, asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote,
Mm-hmm.
Ndio.
kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Mm-hmm.
Nadhani hapa Paulo akiwaandikia Wakolosai ameipanua zaidi.
Ndio.
Ndio.
Kwanza amesema vya mbinguni na vya duniani.
Mm-hmm. Yeah.
Akaona hiyo haitoshi, akaweka viti vya enzi. Kitazama ni kama vile anataja makundi ya malaika yale.
Mm.
Principalities and powers wanavyoitwa wale, viti vya enzi au malaika kwa madaraja yao mbalimbali, vyote vyote.
Yeah.
Alafu akaweka si kwamba tu viliumbwa na yeye, anasema aliviumba yeye kwa ajili yake.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo chimbuko la vyote ni Mungu.
Naam. Nimependa hapo Pastor Mika ulipojibu kwamba chimbuko ya yote ni Mungu.
Yeah.
Ndio jibu rahisi kabisa hilo. Naam.
Huwezi kukwepa huo ukweli.
Hawezi kukwepa kokote hapo. Nikaribishe Mchungaji Robert Tuvako. Kuna kitu ambacho tunakiona katika somo la leo kupitia kitabu cha Mathayo 6 fungu la 19 na fungu la 20 pale, kulingana na somo letu hili la leo.
Mm-hmm.
Amezungumzia, labda tunaweza tukalisoma kidogo tukipata muda, au nikikukaribisha naweza tukalisoma ili msikilizaji pia na mtazamaji aweze kulisikia inaelezea kitu gani so fungu hilo.
Yeah. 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 Sawa.
Lakini kipindi unalifungua hapo ni fungu ambalo linaeleza kuhusiana na masuala ya zaka pamoja na sadaka.
Mm. Yeah.
Na kuhusiana sasa na zaka na sadaka, je, mtu anapotoa zaka na sadaka hapa duniani inakuwaje sasa?
Mm.
Na maandiko matakatifu yanasema ya kwamba anasema akaunti yake akaunti yake
Mm. Mm. Yeah.
atabarikiwa pia na akaunti yake. Sasa akaunti yake inasomeka vipi mbinguni?
Uh-huh.
Hapo swali liko sahihi hapo eh? Akaunti yake inasomeka vipi sana? Tutasoma hilo kitabu cha Mathayo kupata picha, alafu utaeleza yani kwa ufupi, mtu anapotoa zaka na sadaka tunasema ya kwamba akaunti yake pia inasomeka vipi mbinguni?
Mm-hmm.
Ni kana kwamba kuna akaunti ya huyo mtu mbinguni.
Kama vile kuna benki kule.
Au umenisaidia hivi?
Kuna CRDB.
Au kwa urahisi tunaweza tukajiuliza hivi mbinguni kuna benki?
Okay.
Karibu.
Basi nashukuru mwenyekiti, nashukuru kwa kutumia maneno ya kisasa katika kuchukua maana pengine ambayo inaonekana katika sura ya 6 ya Mathayo aya 19 na 20.
Ndio.
Niisome kama ulivyoomba.
Mm-hmm.
Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi.
Naam. Ndio. Naam.
Swali lako ni la msingi sana.
Naam, karibu.
Kwa nini linakuwa muhimu kwetu kulitafakari leo? Tunapozungumzia mada ya leo, hususan urithi wa kiroho, tunazungumzia kile ambacho Kristo amekisema pale kwenye Mathayo hiyo sura ya 6, lakini pia kile ambacho tunaendelea katika mtiririko wake wa kuonesha namna tunavyoweza kulipa fadhila kwa namna ambavyo kwa kweli sisi wenyewe na vitu vyote tulivyo navyo vinatoka kwa Mungu.
Ndio.
Iwe ni kwa sababu tumezaliwa tukakuta tuna hali nzuri, au pia kwa sababu tumeokolewa kutoka katika hali mbaya, au pia tulikuwa kwenye hali nzuri tukaenda kwenye hali mbaya tukarejeshwa kwenye hali nzuri. Haya yote yaliyo mazuri kutoka kwa Bwana.
Naam.
Katika kuzingatia hilo na pia katika muktadha wa hiyo kauli na swali lako la msingi, unapojiuliza kama kwa nini Bwana Yesu aseme hazina, unajiwekea hazina mbinguni, lugha rahisi ambayo tunaweza tukaiona katika maandiko. Tuliona hii aya kidogo nyuma hapa, nadhani kama sikosei ilikuwa juma lililopita, ambapo tuliona pia ya kwamba tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani, na nina sababu ya kuanzia kwenye hiyo.
Ndio.
Waefeso sura ya 2 fungu la 8 hadi la 11.
Tunapookolewa sasa hivi, neema ya Bwana inatuvuta ili tutende mapenzi yake. Lakini namna maandiko yanavyotuonesha kwenye Mathayo sura ya 25 na pia kwenye aya zingine katika Ufunuo, tutakapohukumiwa tutahukumiwa kwa matendo yetu.
Ndio.
Inamaanisha nini? Pale ambapo tumekubali neema ya Kristo, tunavyotumia urithi tunaopewa, mali tulizonazo, inahesabika mbinguni kwa matendo tunayoyafanya, sio kwa uwezo wetu, lakini kwa uwezo wa Kristo.
Wa Kristo.
Si kwa sababu, hamaanishi hapa kwamba kuna benki ya taifa kule mbinguni, lakini inamaanisha ya kwamba kama asemavyo kwenye Mhubiri, nadhani sura ya 12, kwamba kila jambo litaletwa wakati kwenye nini? Hukumu, liwe jema au baya.
Hukumuni.
Inamaanisha kuna lugha ya kibinadamu maandiko inatumia kutuambia ipo rekodi ya yale mambo ambayo tunayafanya. Nisome sasa ibara hii fupi katika kumalizia hoja hii. Anaposema, na hii ni nukuu inayotoka katika Mashauri juu ya Uwakili, kitabu kilichoandikwa na mjumbe wa Mungu Ellen White, na hii imechukuliwa kutoka katika nakala hii ya awali ya Kiingereza, ukurasa 342. Katika kutoa kwa kazi ya Mungu, mnajiwekea hazina mbinguni. Vyote mnavyojiwekea juu viko salama dhidi ya maafa na hasara, na vinaongezeka hadi kufikia utajiri wa kudumu milele, na vitaingizwa katika hesabu katika ufalme wa mbinguni. Na hivyo ikiwa basi kila jambo linahesabiwa na litaletwa katika hukumu, kama ambavyo matendo utaokolewa kwa sababu neema ya Bwana imekuwezesha kutenda. Hiyo ndiyo maana yake.
Sawa, nashukuru sana. Ninatamani Pastor Musa Mika uweze kuongezea kitu hapo kuhusiana na kujiwekea hazina mbinguni.
Kwa kweli jaribu niliyokuwa naliona wakati pastor anaeleza, ingawa ameifafanua vizuri sasa, ni kwamba kwa hiyo mtu anaweza akafikiri tukifika kule mbinguni kila mmoja kutegemea na mema yake aliyojikusanyia.
Karibu. Naam. Atayakuta huko.
Japokuwa tunasoma kwenye Roho ya Nabii kutakuwa na taji, na taji zetu zitakuwa na nyota kila moja kwa wingi wake kutegemeana na alivyofanya.
Mm-hmm. Ndiyo, kama Danieli sura 12 inavyosema.
Na nadhani wakati tunasoma kitabu cha elimu tulisoma kwamba kuna vitu ambavyo watu watavipata hasara milele kutokana na kutotumia fursa zile walizozipata hapa duniani.
Ndiyo. Mm. Aha. Yeah.
Kwamba kama angepata zile fursa ni kama vile akifika kule kwa kuto kuitumia ile atapata hasara ambayo wengine hawatakuwa nayo.
Yeah.
Na naiona katika swala kwamba mwingine taji yake itakuwa na nyota nyingi na nini.
Mm-hmm. Mm.
Nadhani ninachotuambia kwa upande mmoja wa pili ni kwamba tunapotoa hivyo tunajipanga upande wa Bwana.
Amen.
Ndio.
Sisi ni wa Bwana, na kwa hiyo tunapata haki kupitia kwa kile alichofanya Yesu cha kuwa warithi wa milele
Mm-hmm. Yeah.
Ndio.
wa hazina za milele zisizo na kikomo ambazo Bwana ametuandalia.
Amen.
Asante sana Mchungaji Musa Mika, lakini ni kuongezea swali jingine pia
Ndio.
Mm-hmm.
katika muktadha wa somo letu hili la urithi wa kiroho. Kuna faida gani ya kutoa hususan tukiwa bado tu wazima au tukiwa bado tunaishi?
Okay.
Mm.
Kuna faida zipi za kutoa? Karibu.
Sawa. Asante. Kutoa, faida ya kutoa.
Mm.
Mtu mmoja alimwendea mchungaji akamwambia, mnafundisha fundisha uwakili kwamba ukitoa unabarikiwa, mimi sijabarikiwa. Mchungaji akamwambia, ni kwa sababu natoa ili ubarikiwe. Yaani ni kwamba lengo lako sio uhusiano, lakini lengo lako ni kama unaweka benki ili upate faida, na ukiona haileti faida unatoa.
Yeah. Yeah.
Unatoa.
Unatoa una.
Tunachosema hapa ni kwamba hata kama kinachotusukuma kufanya vile ni uhusiano wetu na Yesu, Mungu ameonyesha manufaa ambayo tunayapata kutokana na kufanya hivyo.
Mm. Amina.
Tukumbuke kabla ya kutaja hizi faida ambazo zimeorodheshwa katika mwongozo wetu ukurasa wa 127,
Ndio.
Mm.
kwamba Mungu ndiye anayetupatia uhai.
Amina.
Mungu ndiye anayetuwezesha kuendelea kuishi, alafu Mungu ndiye anayetupatia talanta na uwezo wa kupata mali.
Mm.
Naam.
Kwa hiyo sisi na uwezo wetu kuvipata na vile tunavyovipata tuwa Bwana.
Mm.
Ndio.
Sasa hoja hapa ni kwamba tunapotoa wakati tungali hai, maana hoja ni kwamba tuliangalia nadhani jana kwamba kuna wengine wanadhani ni vizuri aviweke tu
Mm.
Mm.
mpaka akikaribia kufa pale ndio ndio aviache sasa, yeye akiwa amekufa viendelee kufanya kazi.
Mm. Mm.
Lakini tunajifunza kwamba tukitoa tungali hai kuna mambo kadhaa ambayo tunayapata.
Mm.
Moja, anasema mfadhili anaweza kuona matokeo ya kile alichotoa.
Mm.
Mm.
Ulipanga fedha kwa ajili ya Bwana, umeitoa, na kwa sababu umeitoa unaona jengo limejengwa la kanisa,
Mm.
Mm.
unaona mwanafunzi ambaye amewezeshwa kusoma, unaona mtu ambaye alikuwa anakufa labda amejengewa na nyumba, kitu kama hicho.
Mm.
Una fursa ya kuona. Jambo la pili ambalo tunafaidika nalo ni kwamba unawezesha yule ambaye ni mhitaji kupata manufaa hayo sasa,
Amina.
Mm. Mm.
wakati ambapo ni hitaji lake lipo.
Lipo.
Ukikawiza mpaka ufe, kuna wengine ambao walihitaji ile huduma sasa, lakini walikosa kwa ajili hiyo.
Mhm. Mm. Mm.
Jambo la tatu, kama kuna harakati zinazosikitisha ni watu kugombea mali za marehemu.
Yeah.
Naam.
Tumeyaona.
Mm.
Kabisa.
Yaani mali ya marehemu sijui ikoje, hata kama ni 100,000 watu wanaweza katoana roho.
Mm.
Na wana milioni kule.
Kwa 100,000 hiyo.
Yaani hata 100,000 nimetaja nyingi.
Mm.
Yeah.
Hata kama ni jembe lile la kulimia lile.
Mm.
Yeah.
Mm.
Yaani watu wako tayari, sijui ikoje. Kwa hiyo unapotoa sasa unawaepusha kuzigombania, ili inaenda kwa Bwana inaenda bila ugomvi.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Vinginevyo ungekuta watu wanasema hakuna nani kasema iende kanisani, wakati huo wewe umeshaenda.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo unaepusha hayo na ugomvi kati ya familia na marafiki, lakini unaweka kielelezo kizuri kwa familia yako, kwa sababu wanaona kwamba baba anatoa, inaenda inafanya kazi ya Mungu, inaenda inafanya kazi ya Mungu, inaenda inafanya.
Mm. Amina.
Kwa hiyo wanaona hata ukiondoka wao itakuwa rahisi kwao kuweza kufanya hivyo.
Mm.
Yeah.
Kitu kingine ambacho kimetajwa pia ni kwamba unapunguza matokeo ya kodi. Ile michakato zikishaenda kule, nafikiri mali ile ya marehemu inapotolewa inakuwa kama pato kwa huyu mtu.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kuna kodi zinazokatwa, lakini kama unaitoa sasa hivi inaenda, hizo kodi hazipo.
Mm.
Kwa hiyo unapunguza fedha ambayo ingekatwa kama kodi. Lakini kingine ni kwamba inakuhakikishia kwamba imetumika kama ulivyotaka wewe itumike.
Mm.
Amina.
Sasa hili ni jambo linalotia moyo kwamba ulikusudia ifanye kazi ya Mungu, na kwa sababu umeitoa wakati ungali hai na wewe unaona inafanya.
Mhm.
Kwa hiyo huwezi kusema sijui wataitumia hivyo hawataitumia.
Mm.
Lakini ya pili ni kwamba inakusaidia kukaa upande wa Bwana, au
Naam.
Mm.
Naam. Mm.
inaonyesha kwamba wewe uko upande wa Bwana na unaona raha kushiriki upande wa Bwana kwa kutumia lugha ile ambayo tumesema unaweka hazina mbinguni.
Mhm.
Lakini mimi nadhani kikubwa zaidi ni kwamba kwa kweli wewe uliye mdhambi, uliyeokolewa tu na damu ya Yesu,
Mm.
Mm.
unapoona kwamba na wewe Yesu amekupa nafasi na watu wanashukuru kabisa. Sikuona nini, siku moja niliona kwenye TV yetu hii,
Ndio.
Mhm.
Mm.
mtu mmoja amejenga kanisa,
Mm.
Yeah.
yeye na mke wake wametenga fedha, wamejenga kanisa na walikuwa wanalikabidhi, nadhani walikuwa wanamkabidhi Dr. Lekundayo.
Amen.
Mm. Mm.
Inatia sio Nyamungu.
Nyamongo ilikuwa hiyo.
Ndio baada, actually ilikuwa kabla, nadhani kabla.
Mm. Mm. Eh, kabla.
Ni
Ni maeneo hayo, lakini ukanda huo wa Nyanza
lakini sio Nyamongo, ni Nyanza, sio ni Nyanza, sio ni Mara,
au Gold Belt, Gold Belt.
Mm.
Yeah.
sikumbuki jina ni wapi, lakini ilikuwa inaleta raha.
Yeah. Sana, sana, sana.
Mtu mmoja pale kijijini kwetu akaumwa na yeye, nadhani ni ule wivu, akaanzisha mchakato, na siku moja tukawa tunatiana moyo kwamba na sisi tunatengeneza kanisa kule kwetu.
Yeah.
Tukaona Pastor Nzumbi
Yeah.
Naam.
amerusha tena picha ya kanisa ambalo lilikuwa limejengwa mahala zuri.
Oh.
Ndio.
Yaani kwamba wewe mdhambi uliyekuja tu kwa Yesu kwa neema, na wewe unachangia na watu wa Mungu wanafurahi.
Yeah.
Nadhani inaongeza uhai, nadhani inaongeza raha, inaongeza maisha, inakuwa ni baraka kwa yenyewe.
Amen. Yeah, hata Nyamongo ipo. Na kuna Wanyamongo naye alifanya yake.
Ipo Nyamongo hiyo. Pastor, naona kuna kitu nawiwa hapo kuzungumza kidogo.
Yeah.
Hebu kwa dakika chache.
No, nimefurahishwa na ushuhuda wa mchungaji Mika ambavyo ametupeleka kuona jinsi ambavyo kwa namna hiyo urithi wa kiroho unaleta maana.
Karibu. Ndio. Ndio.
Tunapofanya hii tukiwa hai, unaona furaha ya zile familia ambazo zimefanya hiyo sehemu.
Ndio.
Na kama unataka kweli kufurahia hata baraka Mungu anazo kupatia, fanya hicho kitu cha kutoa, uone kinachotokea ndani ya nyumba yako. Na mhubiri wetu mmoja aliwahi kusema hata ndoa za wengi zina furaha zaidi kwa sababu ya utoaji.
Naam.
Yeah.
Basi ninakushukuru sana Mchungaji Robert Elinihaki Tuvako, lakini pia nashukuru sana Mchungaji Musa Mika kwa kushiriki nasi katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mungu aweze kuwabariki sana. Ni kushukuru sana mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, runinga ibadilishayo maisha yako, pamoja na msikilizaji wa Morning Star Radio na Rock FM kwa kuwa nasi na kutenga muda wako kuendelea kusikiliza na kutazama kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mungu aweze kubariki sana. Mimi ni Fanuel Tanda, lakini kwa naye Mchungaji Robert Tuvako na Mchungaji Musa Mika kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo Tanzania, au katika lugha ya kikoloni tunasema kwamba Ufunuo Publishing House UPH. Ungana nasi katika kipindi kijacho. Asante. Nikukaribishe Mchungaji Robert Tuvako uweze kutufungia kipindi chetu kwa ombi. Karibu.
Tuombe. Baba yetu Mungu mkuu, mfalme wa amani, mwamba wetu, kimbilio letu, wewe ambaye ni upendo mwingi wa rehema, wewe ambaye ni mwokozi wetu, wewe ambaye ni mpaji wa vyote vilivyo vyema. Asante kwa ukarimu wako na namna ambavyo umetufunza namna ya kushughulika na urithi ambao umetuwekea katika mikono yetu, ukiwemo urithi wa kiroho. Tunakushukuru kwa ajili ya fursa hii nzuri, pamoja na mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Tubariki kwa kutekeleza kile ambacho umetuelekeza kukitenda wakati tukiwa bado tuko hai, ili furaha yetu ipate kutimilizwa. Asante kwa kutusikia. Tumeomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Amina.